Ali Kamwe hajakubali manyanyaso kutoka kwa Ahmed Ally kuhusiana na mchezaji Nickson Kibabage. Sasa yeye ameamua kumjibu Ahmed Ally kwa kuchukua picha ambayo inamuonesha Nickson Kibabage akiwa na kapu kubwa sana hivi, kukiwa kuna changwa pesa kutoka kwa mashabiki, na kisha akaandika da, alafu akaweka emoji za kucheka sana sana sana, comments zikawa ni nyingi. Nitakufahamisha ni kwa nini amefanya hicho kitu. Itakumbukwa Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya Simba, baada ya mechi yao kuwa imekwisha kati yao pamoja na Coastal Union ya Tanga, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo jijini Dar es Salaam, Simba kuibuka na mabao 2-0. Sasa yeye akawa amechukua picha ya Nickson Kibabage akiwa anawania mpira, ameruka juu na walikuwa wanawania mpira na mchezaji wa Coastal Union. Sasa yeye yuko juu zaidi, na kisha akaandika, ndogo wetu Kibabage, punguza kujitutumua, utafika mawinguni sasa kwa kuruka. Aliamua kuposti hiyo kwa sababu Ali Kamwe hivi karibuni alisema kwamba kuna mchezaji ambaye sasa hivi yuko Simba anacheza kwa kujitutumua sana, wakati alipokuwa Yanga alikuwa hachezi hivyo, na akasema kwamba mchezaji huyo ana tattoo na ameenda kucheza katika timu ya ndoto zake. Kwa hiyo huku kwingine alikuwa anafanya boshen tu, na ndio maana hata alikuwa hajitumi. Sasa hiyo kauli ikawa imeleta mambo mengi sana, ikawa imemfanya Kibabage mpaka hata achangiwe na mashabiki wa klabu ya Simba na wakiona kwamba pengine alionewa. Sasa Ahmed Ally yeye akaja kuikumbushia kwa maneno aliyoyatumia, neno kujitutumua, na ndio maana akaamua kuposti hiyo picha ikiwa kama ni sehemu ya kutuma ama kutupa jiwe kwenda kwa Ali Kamwe. Sasa Ali Kamwe akaja kujibu kwa kuposti hiyo picha ambayo nimekuonesha hapa, inamuonesha Nickson Kibabage akiwa na kapu kubwa na akiwa anachangiwa, na comments zikawa ni nyingi. Hii vita unaitazamaje? Tupe comment yako hapo chini.